Kwa majina naitwa Ombeni Martin Urio, ni mkurugenzi wa kampuni ya Urio Livestock Breeders inayopatikana mkoani Arusha, wilaya ya Arumeru. Ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 2012 ambayo inahusika na kuzalisha vifaranga vya kuku au ndege wafugwao wote duniani. Yaani ikisema hivyo, tunafuga kuku wa aina zote, kuku wa mayai, kuku wa nyama, kuku wa mapambo, ndege, njiwa wa mapambo, kanga, bata mzinga, yaani ndege wafugwao wote. Kwa hiyo tunachofanya sisi, tunazalisha vifaranga vya ndege hao wote, tunazalisha vifaranga vyake na kuuza. Kwa mfano Morogoro hapa tumekuja Nane Nane, lakini pia tuko na Nane Arusha, tupo na Nane Nane Dodoma, na Nane zote tunapatikana, lakini pia tunashiriki maonyesho ya Sabasaba. Kwa kifupi, kampuni yetu sisi ni ya kuzalisha ndege wafugwao aina zote. Yaani mtu akihitaji ndege wafugwao, wawe kuku, wawe kanga, wawe bata, aina zote sisi tunazalisha na kuuza. Tulipomaliza chuo kikuu mwaka 2012 ndio nilianzisha biashara hii. Tulianza kuzalisha kama kidogo kidogo kwa kienyeji, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi tunazalisha mpaka vifaranga vya kuku wa nyama na kuku wa mayai. Kwa hiyo tunashukuru kwamba imetuvusha, tumeanza kidogo lakini pia tumeweza kufikia pakubwa. Kuanza kuzalisha vifaranga vya kuku wa nyama sio mchezo. Biashara hizo walikuwa wanazalisha wanafanya wazungu, Waarabu. Lakini tunashukuru Mungu na sisi vijana wadogo wa Kitanzania sasa tumeingia na sisi tumethubutu na tunaona tunaweza, tunapata sapoti kutoka serikalini na watu wamependa vifaranga wetu. Vifaranga wa nyama tunazalisha sisi wanaitwa giant chick. Kwa hiyo tunashukuru kwamba imetuvusha kwa kiasi fulani. Hatujafikia malengo makubwa sana, lakini tumeweza kujikimu, tumeweza kusomesha watoto, tumeweza kuajiri vijana wa Kitanzania, takriban vijana kama 50 wapo shambani kwetu. Tumeajiri wamama, watu wengi. Kwa hiyo tumeweza yani imeweza kutupa ajira na sisi pamoja na watu wengi. Kuna watu wengi sana nyuma yetu kwenye kampuni yetu ya Urio Livestock Breeders. Morogoro tuko mkabala na banda la TARI na banda la SUA, chuo cha Sokoine University of Agriculture na taasisi ya utafiti ya TARI. Kwa ukifika TARI au ukifika SUA umefika karibu na sisi tulipo. Shauri vijana kwanza wajikate kichwa. Yaani ujikate kichwa, kujikataa. Kujikata kichwa ni kufanya kazi yoyote kwanza wakati unajitafuta. Waache tu kufikiri kwamba maisha ni marahisi, anza kidogo. Mimi nilianza na kuku 10. Nilianza na kuku 10 wa kienyeji na watamishia. Naanza kuuza vifaranga kwa watu, baadaye wanaongezeka. Lakini nimejikataa wakati nimemaliza chuo, nalisha kuku nikuta ni mchafu, napambana na umeona? Kwa hiyo cha msingi kila kazi inawezekana, lakini cha msingi ujikate kichwa kwanza. Yaani ujikatae. Useme kwamba ah, bwana mimi nimemaliza chuo, wenzangu watanionaje nafuga kuku, nafuga sijui nguruwe, sijui niko na lima. No, unajikataa kwanza. Ukijikataa na ukamwomba Mungu na ukawa mvumilivu, mwaka mmoja tu kile ulichoamua kukifanyia kazi utaanza kuona mabadiliko yake. Kwa hiyo cha kwanza wajikate kichwa kwanza, ndio ushauri wangu.